Karibu kwenye simulizi hii ya Shemeji Mbona Umeingiza Yote. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii, uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare na kulike. Jioni moja nikampigia simu Agnesi ili tukutane sehemu moja ambayo tulikuwa tunapenda sana kukutana. Nilimwaga Happy na alionyesha wivu kidogo, japo aliweza kunielewa. Niliondoka haraka kuelekea mbali. Niliondoka haraka kuelekea mahali huko na sikuamini nilipokutana na Agi. Akiwa tayari ameshafika. Aliinuka na kunifuata na akanikumbatia kwa nguvu sana. Jamani Alex wangu, yani haujui ni kiasi gani nimekumisi. Najua mpenzi wangu, hata mimi pia nimekumisi sana. Mbona umebadilika kiasi hiki? Yani sio yule Alex wangu niliyemzoea kabisa. Sasa hivi umependeza na kunukia hadi naanza kukuogopa. Nilifurahi kwa yale maneno yake na nikamwambia ni jambo la kumshukuru Mungu sana hadi hapa nilipofikia, maana sikutarajia kabisa kama ndani ya muda mfupi tu ninaweza kubadilika kiasi hiki. Yani ile ajali niliyoipata imekuwa ndo kama sababu ya kubadilisha maisha yangu. Ama kweli Mungu ni mkubwa sana mme wangu. Kweli usikufuru hata kama unapitia matatizo makubwa kiasi gani. Nilikubaliana kabisa na yale maneno ya Agi. Sasa uko da unaishi wapi? Naishi nyumbani kwa bosi wangu. Na yule msichana uliyekuja naye pia anaishi hapo hapo au inakuwaje? Ndiyo, ila muda mwingi alikuwa yupo shule. Ndo maana amemaliza hivi juzi juzi tu. Mme wangu kuwa makini. Kwa nini unasema hivyo? Si una jinsi alivyokuwa mzuri wa kuvutia. Unaweza kushawishika ukanisaliti, yani ukatembea na shemeji yako. Laiti kama Agi angejua hayo mambo alioniambia tayari yameshatokea, hata asingenieleza. Hapana bwana, kamwe siwezi. Kamwe siwezi kabisa kitu kama hicho kukifanya. Na kuheshimu sana na pia huwa namchukulia kama mdogo wangu tu. Haya, mimi nakutadharisha tu mume wangu. Kwa hilo usijali kabisa mpenzi wangu. Tuliongea mambo mengi sana na Agnes. Alionyesha wazi kuwa alikuwa na hamu na mimi, kwani muda wote alikuwa analalia kifuani tu. Ujue nina hamu sana na wewe mke wangu. Yaani hunishindi mimi. Si unaona jinsi nilivyokuwa na kusumbua wakati tunaongea kwenye simu. Sasa tunafanyaje? Na kusikiliza wewe tu, Alex mme wangu. Mazingira sasa hivi yamekaa ovyo sana. Maana James tulikuwa tunamtegemea sasa hivi hayupo tena. Na hapa kijijini hakuna nyumba ya wageni hata moja. Kwa hiyo utaondoka uniache hivi hivi kweli? Hapana. Hicho kitu hakiwezekani. Nitajua tu ni jinsi gani tunavyoweza kufanya. Sawa, ila fanya upesi. Si unajua mwenzako nina nyee za kutosha. Naelewa mke wangu, wala usijali. Nilimjibu huku nikiwa nacheka. Tuliongea sana hadi jua likazama na giza likaanza kuingia. Sasa mpenzi, fanya uwahi nyumbani, maana giza lishaingia hili. Sitaki, nitakaa na wewe mpaka kesho. Sasa Agi, mazingira haya tutakaa hadi saa ngapi? Na unamjua mama yako, ukichelewa kurudi unajua kitakachotokea. Sasa sintamwambia nilikuwa nipo na wewe. Sawa, ila haileti picha nzuri nikikuchelewesha kurudisha nyumbani. Agi alionyesha kama kununa, lakini alielewa. Tuliinuka na kama kawaida tukaanza kubadilishana mate. Nikaamini kweli Agi alikuwa ameshapandisha mizuka. Zilikuwa zimejaa sana. Alikuwa na hema na kutoa sauti kama vile kunguru aliyekoswakoswa na mawe. Tulifanya mambo yetu.
Lakini cha ajabu ni kwamba aling'ang'ania kwa muda mrefu kuonyesha kuwa amenogewa, na mimi sikumkata stimu. Tulinyonyana mate huku tukipapasana hadi nikamsikia akianza kulalamika, Alex, usinifanyie hivyo mwenzio, nateseka. Nami nilimjibu, vumilia mpenzi wangu, sio muda mrefu tutafurahia tu. Twende hata kule kichakani basi ukanipe japo kimoja angalau niridhike kwa leo. Naona kweli mpenzi wangu umezidiwa, maana katika maisha yangu hukuwahi kuniambia kitu kama kile hata mara moja. Hapana, hebu jikaze bwana, hayo mambo ya vichakani ni ya watoto wadogo. Vumilia, mimi nitakushtua tu, maana hata mimi nina hamu sana na wewe. Kweli aliweza kunielewa. Tukaanza kuondoka, nilimsindikiza mpaka kwao, tukaagana kwa mabusu na kisha na mimi nikarudi nyumbani. Mpenzi mtazamaji wangu, unahisi nini kitakachoendelea? Mahusiano yao yatadumu? Je, walifumaniwa? Je, nini kitakachoendelea? Endelea kusubscribe, weka maoni yako. Zawadi nono itatolewa kwa yule ambaye atakayeweka maoni yake. Asante kwa kunisikiliza. Asante.